Bado tuko Ngaramtoni. Kwa yule ambaye hajafuatilia taarifa hii, naomba nikujuze tu kwamba Ngaramtoni, maeneo ya kitongoji cha Vitendo huku, kuna tukio ambalo la kushangaza kidogo. Kuna moto ambao umekuwa ukizuka kwenye nyumba ya wapangaji ambao una vyumba 14. Moto huo unaunguza vitu, yani unazuka ghafla, unaunguza godoro labda unazima, alafu unahamia chumba kingine unaunguza labda vyombo, alafu wanazima. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya tano mwendelezo wa tukio hilo. Leo hii tumekuja usiku huu ikiwa ni majira ya saa 4 usiku, kwa sababu wapangaji sasa wameona hii imekuwa too much, kwa sababu jioni hii, yani wakati tunakuja, wametupa taarifa kwamba kuna chumba pia ambacho moto umezuka ukateketeza godoro. Kwa hiyo wakaamua waweke mazingira kutaka kuondoka hapa na kuhama. Kwa hiyo kuna vitu tutaviona viko nje kwa ajili ya maandalizi ya kuhama. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kupata uhakika wa hichi ambacho tumeambiwa wakati tunakuja. Sasa huyu dada ambaye niko naye hapa atajitambulisha. Yeye ni miongoni mwa wapangaji wale 14 ambao wapo katika nyumba hii. Atatueleza huo moto umeleta madhara gani na umeanza lini. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Sara Mungure.
Ehe, tuambie kuhusu huu moto.
Moto leo nani, moto unakuwa unazuka tu kila mara kila mara na unazuka tu mchana. Yaani unakuwa kama bomu. Leo asubuhi tumeenda vizuri kanisani, mchana tumekuja baada ya kula tu, ni mtoto alikuwa amelala, ameamka tukamtoa nje, ile naingia tena mara ya pili nikakuta moto umeshashika godoro na unaunguza chini ya godoro. Kuna kipindi kingine tu tulienda kanisani, tulivyokuja sofa limeungua, lakini limeungua upande mmoja.
Kwa wakati hivyo vinaungua, kwa mfano kwenye hilo sofa, ina maana hamkuzima, mlikuta tu limeungua na limezima lenyewe.
Inazimwa.
Mnazimwa na watu.
Inazima.
Na kwenye godoro ambayo imetokea leo hii, wakati mnatoka kanisani, mliona kuna dalili ya moshi nje kabla mjaingia?
Wakati godoro, wakati mimi naingia ndani ndio nimekutana na moshi kwenye pazia. Ndio nikakimbilia chumbani nikakuta nani moto umeshashika godoro, umeshika na kapeti. Ndio moto unaanza kuwaka.
Uhusiano wenu na mwenye nyumba labda ukoje?
Mwenye nyumba ni shangazi yetu.
Ni shangazi yenu. Yeye mmemweleza hili?
Alikuja tukamweleza, akasema ni shoti. Tukamwambia lakini shoti ilishakatwa. Lakini bado akawa anasema itakuwa tu ni shoti. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa.
Kwa sasa hivi umeme umekatwa siku ya ngapi na moto bado umezuka?
Moto umeanza Jumanne.
Umeme ukakatwa lini?
Moto umeme ukakatwa Jumanne hiyo hiyo.
Haujarudi bado, ndio maana tunaona giza hapa.
Ndio tunakaa giza hivyo. Lakini Jumatano moto umewaka, Alhamisi moto umewaka, Ijumaa moto umewaka, Jumamosi umewaka na leo umewaka.
Na unawaka kwenye vyumba tofauti tofauti.
Unawaka kwenye vyumba tofauti. Yaani wakati tumemaliza kuzima huku, tuko hapa nje tunajadili tunaelekea wapi. Watu ndo wanaona tena moto moshi unatokea kwenye bati lingine. Imeshika godoro ikashika na makwesheni ya makochi.
Sasa nyinyi kama wapangaji mlivyotafakari, mmehisi huu moto unasababishwa na nini?
Kwa upande wangu mimi naona tu ni nguvu za giza, kwa sababu sijawahi kuona moto kama kwanza nimezaliwa. Na ingekuwa ni tungesema ni umeme. Hatuna umeme, umeme umekatwa kabisa, tuko giza. Hata ukishika kwenye switch ambazo nani waya zimeharibika, ina maana moto pale hamna.
Sasa kuanzia Jumanne unahisi ni nguvu za giza, umechukua hatua gani? Bado upo hapa, umechukua hatua gani kukabiliana na hizo nguvu za giza?
Mimi kiupande wangu nilikuwa namuomba Mungu, lakini leo, kweli Mungu anatusaidia, lakini leo imekuwa too much.
Umetoka kanisani kabisa alafu
Kabisa, lakini moto leo kweli hatulali. Kwa sababu ni Mungu, haiwezekani Mungu anatukinga. Yaani unajua hii ishara ya moto kama ni kwamba Mungu anasema tusogee, lakini tunakuwa na vichwa vigumu. Inawezekana tukalala tukakuta moto ukianzia mlangoni, mlango haufunguki tena. Ina maana tunafia ndani. Inawezekana ni Mungu anasema na sisi, lakini tunakuwa na vichwa vigumu. Kwa hiyo mimi nawashauri wapangaji wenzangu, jamani, hatujafunga nyumba, hatujafunga ndoa na hii nyumba. Tuondokeni.
Na wapangaji hapa waliobakia ni wangapi na walikopo wangapi, au kama kuna wengine wamehama tufahamishe.
Watu walishahama kipindi cha nyuma kabla, lakini moto haujatokea. Hapa kwa hiyo walikuwa bakia tu wapangaji wanne.
Kwa hiyo baada ya moto kila mtu hataki tena kuhama na moto unawaka. Naona kuna uzito wa kuhama.
Yaani kama hasa wanaume naona kama miguu imefungwa na kamba.
Hawataki kabisa kuhama.
Yaani kuna kitu kama kinawavuta.
Yaani hawaamini kama huu moto unaweza ukaleta madhara.
Hata mimi nilikuwa nasema hivi, kama haya ni mapepo hatuwezi kumkimbia shetani. Yatupasa tuombe. Lakini sasa hapa unaomba, leo nimetoka sasa nimeomba, nimetoa sadaka, lakini nimeunguliwa na godoro, nimelimwagia maji. Ina maana hata sasa hivi mtu akinipa hifadhi sina sehemu ya kulala kwa sababu godoro ndio hilo limeungua. Na jana limeungua godoro la watoto kwenye chumba kingine ambacho hata hamnaga mtu anayekaa.
Kuna mtu anaweza kusema labda kuna mgogoro wowote wa ardhi au wa nyumba kati ya mmiliki na mtu mwingine anaweza kuwa inapelekea hii. Nyinyi mna taarifa?
Hapana, mimi taarifa kama sijawahi kusikia.
Na ni shangazi yako, hajawahi kuambia kabisa?
Ni shangazi yake mume wangu. Ina maana mimi sitakuwa tu ni shangazi yangu. Kwa sababu mimi nimeshakuwa familia yake.
Kabisa, mama kabisa, mama mkwe huyo kabisa.
Hajawahi kusema wala hamna hiyo ya migogoro. Hamna. Hapa kuna kitu.
Sasa nyinyi wapangaji ndo mnakaa karibu. Mwenye nyumba tunaambiwa anakaa Tanga. Mnahisi kitu zaidi ni nini labda?
Kiukweli hapo ndio inakuwa kama kitendawili kwa sababu mwenye nyumba ameondoka jana, alikuja huku jana. Mwenye nyumba tulikuwa naye jana.
Alikuja kwa ajili ya kushughulikia huu moto.
Amekuja kwa ajili ya kuuza eneo lake. Kwa hiyo amekabidhi eneo kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo nyumba imeshauzwa.
Nyumba imeuzwa jana. Kwa hiyo ni mwenye nyumba ana eneo hili, hii nyumba ina mwenye nyumba mwingine mpya. Nyumba imeuzwa jana.
Tofauti na yule wa Tanga.
Tofauti yule wa Tanga amemaliza, amesepa.
Kwa yule wa Tanga Jumanne alipewa taarifa hii nyumba inawaka moto, alafu kauza jana ambao ni siku ya Jumamosi.
Yaani Sikia moto mwingine.
Moto tena huko.
Moto.
Kuna moto mwingine? Sawa, ngoja tukaangalie jamani, wapenzi watazamaji, kama ambavyo umesikia wakati tunaendelea na interview tumeambiwa kuna moto tena umezuka kwenye nyumba hii, na hapa tunaenda moja kwa moja kukuonyesha kama ni kweli moto umewaka kama ambavyo tumekuwa tukikujuza. Ni moto wa ajabu huu ambao unakuwa unazuka tu, unazuka bila kuwa na sababu yoyote. Ngoja tuone.
Hamna sehemu unapojua ulipotokea.
Ulikuwa unaanza? Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hili ni godoro ambalo lilikuwa linaanza kuwaka moto na moshi sisi tunauona ambao tupo hapa, ambapo huyu mama kamwagia maji, tunasikia hata harufu ya moshi tulioingia kwenye chumba hichi. Kwa hiyo huu moto sisi bana tumeushuhudia. Yaani tunaweza kuwa mashuhuda kukuambia kwamba tumeuona moto huu, na labda nikae hapa ili kukuonyesha kwamba moja kati ya ushuhuda ambao tumefanya wakati tunafanya interview, tumeambiwa kuna moto na tumefika hapa tumeona godoro linaungua kama unaona, lakini sisi tuliopo hapa pia kuna harufu ya moto. Kuna harufu ya moto huu ambao tumekuwa tukikueleza kwamba hii nyumba ina moto ambao unazuka. Sasa kwa wale wataalamu unaweza ukaweka comment yako hapo chini kutueleza moto wa namna hii kama umewahi kusikia na tiba yake ni nini. Hawa wapendwa wenzetu nao wakafata mawazo yako au ushauri wako ambao utacomment hapo chini ili waweze kuepukwa na adha hii. Mama mwenye nyumba hii, mambo vipi?
Poa.
Wewe ndo ambaye umezima huu moto sasa hivi?
Mimi ndo nimezima.
Okay, tulikuwepo wote nje. Umejuaje kama moto unawaka huko?
Mimi sikuwa kule mlipokuwa. Nilikuwa napasha maziwa mtoto jiko la nje kule. Kwa hiyo nilikuwa naingia nachukua maziwa, naenda kupasha jikoni. Kwa hiyo nimerudi ili nikae hapo barazani nimnyoshe mtoto. Naona mwanga ndani.
Mwanga wa moto hivi.
Mwanga wa moto mkubwa.
Na hapa hakuna umeme, hakuna jiko, hakuna kitu chochote.
Hapa hamna kitu, kwanza napikia nje. Mimi niko nje kule.
Sasa ujasiri wa kuzima moto umeupata wapi? Maana tumesikia tu moto, alafu tumekuja hapo umeshazimwa.
Ni kwamba tumeshazoea sasa hivi na nimekuta sio mkubwa, kwa hiyo maji kwa sababu yako karibu, nikapata ujasiri wa kumwagia maji hapo.
Sasa hali hii umeona imeanza kuleta madhara sasa kwako, labda ilikuwa vyumba vingine. Wewe si ndio kwa mara ya kwanza imewaka hapa?
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza iliunguza hapa. Uje niwaonyeshe.
Tuonyeshe bana, si wengine ni matomaso, yani lazima tushuhudie kwa macho alafu ndo tuamini.
Mara ya kwanza kuja ikaunguza mfuko niliweka ulezi, ikaunguza na hapa hivi. Alafu ikaenda ndani kule kwenye chumba kingine, ikaunguza kitambaa juu ya TV. Alafu ikaunguza neti kidogo, yani kidogo kidogo na kuzima ikaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa nje wote ile siku ya tukio la kwanza la moto. Kurudi Jumanne.
Jumanne.
Kwa hiyo nilipokuja ndani nakuta mfuko ule wa ulezi umeshaisha wote na pazia umeshika kidogo umezimika.
Sasa hii mara ya pili, baada ya kuzimika mlizima au ulizima wenyewe?
Ulizima wenyewe, uliwaka wenyewe ukazima. Na kule kwenye TV umewaka ukazima. Kwenye neti umewaka ukazima. Nimekuta tu viraka viraka vilivyowaka basi.
Sasa leo hii ni mara ya pili godoro lina. Kwa nini hauhami mama? Watu wanaweza kusema kwa nini usiondoke hapo? Umeshikwa, umefungwa.
Tatizo ni hela, hatuna hela za kwenda kupangishia pengine.
Na hapo ulikuwa umelipa miezi mingapi mami?
Kwamba nimelipa miezi mingapi?
Kwamba kwa maana yani sasa hivi hauwezi ukahama sehemu nyingine, labda kuna bado una deni lako kwa maana umeshalipia.
Sina deni, mwenye nyumba mwenyewe kwa ananidai. Bado ananidai, kwa hiyo ameniambia we hama utaendelea kunilipa. Kwa hiyo ni hela ambayo nilikuwa nasubiria leo ilikuwa nihame, lakini nimeshindikana kwa sababu ya pesa.
Kwa hiyo pesa bora ikuue bakie tu hapa au unafanyaje?
Hasa nitaenda barabarani nikaishi barabarani. Be?
Hauogopi usiku?
Ha?
Mwisho kabisa hauogopi usiku kulala katika hali hii?
Usiku naogopa pia, hatulali. Yaani tunalala kama kuku, unasinzia, unashtuka, unaangalia. Hivyo.
10,000 hapa na pia kuna mwingine pia alikuwa na balozi, alikuwa anataka kutoa naye kutoa balozi wa eneo hili. Kwa hiyo karibu pia balozi uweze kumkabidhi ya kwako pia. Kwa hiyo hapa tayari Balozi naye anakabidhi ya kwake 10,000. Kwa hiyo ameshapata kodi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ana uwezo huyu wa kutoka na kuhama kwenda sehemu nyingine.
Sawa, unachokiona mpenzi mtazamaji ni kwamba mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wanaongoza hapa harambee ya wananchi kumchangia huyu dada mmoja aanze kutoka, ili wengine pia nao ambao hawana uwezo wa kuondoka kwa wakati huu, wakati kuna hatari hii ya moto wa ajabu, na wenyewe waweze kupata ufadhili au waweze kusaidiwa waondoke. Kwa hiyo mmoja tumefanikisha baada ya kufika hapa kutoa taarifa hii, bado kuna watu wengine 13. Sasa sijajua wengine wanasema wavulana kidogo wao vijana hawaamini kabisa kama ina madhara sana, lakini kwa yeyote ambaye ataguswa kama ambavyo mwenyekiti kasema hapo, namba zake hizo kazitaja, unaweza ukafika au wewe tu unaweza ukajiongeza ukafika huku Ngaramtoni, ukiuliza tu sehemu ambapo nyumba inawaka moto kimaajabu utaletwa hapa.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.